Bado niko hapa Benjamin Mkapa, naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea game, mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye game ya Wydad dhidi ya Simba. Niko hapa na shabiki wa Simba, nataka nisikie maneno machache kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, kwema?
Kwema.
Bwana, baadaye mnyama vipi? Unamwonaje mnyama baadaye?
Mnyama kama kawaida, mwendelezo wa ushindi.
Eh? Ni mwendelezo wa mnatoboa baadaye.
Mwendelezo wa ushindi. Lazima kutoboa.
Mechi inasemekana ni ngumu.
Ndiyo mechi ngumu kwa sababu nani bora Afrika tunajua klabu bingwa.
Eh?
Ikishafika klabu bingwa nani bora Afrika lazima iwe mechi ngumu.
Miaka yote mmekuwa mkiishia hapa hapa kwenye robo finali. Unaona msimu huu mnatoboa?
Kwa uwezo wa Mungu tutatoboa.
Uwezo wa kibinadamu
Kwa uwezo wa Mungu tutatoboa na uwezo wa binadamu tutatoboa kwa sababu sasa hivi timu yetu ni mzuri, imetulia, viongozi wametulia, wanasikilizana, wachezaji wametulia, mashabiki wetu tumetulia.
au uwezo wa kibinadamu ni ngumu?
Kwa hiyo mechi leo itakuwa mzuri kwetu.
Timu yenu imetulia kwa sababu mmemfunga Yanga.
Sio kumfunga Yanga tu.
Eh.
Kabla ya kumfunga Yanga, tumeweza kushinda ushindi mzuri huko nyuma kabla ya Yanga. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ushindi.
Kwa hiyo leo una uhakika ushindi unaupata.
Leo hakika ushindi upo.
Nini ambacho kinakupa kiburi cha leo hatoki mtu hapa?
Nikiangalia morali ya timu na leo kikubwa zaidi. Leo tucheze usiku. Leo nacheza mchana. Jua kama hivi mko kwa jalia. Leo jua lipo.
Jua lipo.
Leo jua lipo. Leo sio saa moja.
Eh.
Leo jua lipo. Ni pumzi ya moto tu.
Sasa mbona kuna mvua inaanza kushuka shuka, hii itaharibu mambo yes.
Mvua leo hamna.
Nikabaraka tu haka.
Aka kabala katu wako.
Eh?
Mvua leo hamna. Leo ni mwendo ule ule.
Kabaraka tu haka.
Piga tupige.
Tunyunyize.
Yes.
Au ile ya Baleke ile.
Baleke sawa, tunyunyize sawa, Saido sawa, Chama sawa, lakini yote kwa yote tunataka walale leo.
Eh bwana, sawa, mimi niko hapa Mkapa na mnyama ambaye tunamzungumzia ndo huyo sasa anakuja na watu wanapiga shamla shamla kweli kweli. Huyu ni mnyama hapa, wachezaji wote wako hapa na muda huu ndo wanaenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya maandalizi game yao dhidi ya Wydad Casablanca.
Hapa
Ikumbuke tu Wydad tayari ameshaingia uwanjani, yeye akiwa ni mgeni, Simba yuko na escort, tunaona bodaboda zinapita. Hiyo sisi tunasubiri hapa hapa Mkapa mpaka majira ile ya saa 10 kuona nani ambaye atapata matokeo.
kama ndivyo ambavyo najionea mashabiki wa Simba
Kwa hiyo huyo Wydad leo lazima afe.
kwa kweli kweli,
Wydad leo lazima hafe, hilo halipingiki. Tunajua mechi ngumu, lakini lazima wafe.
Lazima aishe.
Lazima waishe.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Eh bwana, sisi bado tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tukiendelea kuzungumza na mashabiki hawa wa Simba kwa ajili ya kusikia wanaiona vipi timu yao leo.
ndivyo ambavyo najionea mashabiki Simba wakiwa wanaingia kwa nguvu kweli kweli,
Bro mmoja naona anajiamini kabisa kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Eh, namna gani?
Mbona unataka kunikwepa?
Ehe.
Au una imani na timu yako?
Ah, wewe. 200%.
Hakuna kingine.
Tugeukie pale kidogo.
200%.
Bro, wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Bwana Salim.
Unaitwa Mbwana Salim.
Bwana Salim. Yes.
Bwana, leo hapa hapa Mkapa Wydad atafanya kile alichofanya Yanga.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Simba anapigwa.
No, sija kupata.
Kwa sababu nimekuambia Wydad atafanywa kile alichofanywa Yanga, umesema haiwezekani.
Ah, yes, lazima.
Eh?
Lazima tuna uhakika. Kwa sababu gani ujue?
Tuangalie pale sasa, nipe sababu hiyo.
Ehe. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Zimepigwa timu kubwa kuliko Wydad. Simba.
Si ametoka mkubwa mwingine Raja hapa.
Raja ni mdogo, kuna Al Ahly ndo mkubwa zaidi.
Sasa kama mdogo aliwakanda vitatu, vipi huyu mkubwa?
Eh. Ehe. No, pale ilikuwa timu haijaseto. Timu haijatulia.
Kwa hiyo sasa hivi
Yes, timu ilikuwa haijatulia.
lazima waishe.
Sasa hivi yani lazima waishi, kila atakayekuja lazima aishi.
Wydad mimi nilimuona jana na anajiamini kweli kweli, anasema amekuja kufanya jambo hapo kwa Mkapa.
Ah, anajisumbua tu.
Eh?
Anajisumbua ile anapoza tu roho yake, lakini anajua kitakachomtokea.
Kwamba lazima wafe.
Lazima wafe kwa sababu wamekufa wakubwa kuliko yeye. Tuna historia.
Wewe unani
Sikiliza, Simba ina historia ya kuwavua ubingwa wa watu.
ndio.
Sawa?
Ndio.
Ameshavuliwa na nini hapa Zamalek alishavuliwa hapa. Sawa? Na Ahly ni namba 1 kwenye ranking. Sawa? Alishapigwa hapa hapa. Wydad nini bwana? Wydad ni mdogo sana. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuna pressure.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Simba?
Kile kifurushi alichopigwa nacho Yanga ndio leo kinashuka sasa mara mbili yake.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya.
Eh bwana, sisi bado tuko hapa Benjamin Mkapa. Ni nje tu hapa unaona watu wanaingia, shamla shamla zinaendelea hapa. Sisi hapa tunahakikisha tunakuwa na wewe mpaka hii mbungi ishe. Na mimi kazi yangu ni moja tu, nitakusogezea mashabiki wa Simba. Kama nitaona mashabiki wa Yanga kama hivi, mimi bro, mambo vipi?
Ah, safi. Mambo anasemaje?
Mambo yanasemaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Bwana, mimi naona hii kamati ya nini hii? Kwa sababu naona wananchi hapa, hapo shughuli sio ya kwenu, kamati ya nini hii?
Ah, mpira sio uadui.
Mpira sio adui.
Mpira.
Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, wewe unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Eric Saidi, ni mkazi wa Mbezi. Yeah.
Eric Saidi, kwa nini umekuja hapa leo wakati shughuli sio ya kwenu?
Ah, Mimi ni mshabiki wa mpira, haijalishi kwamba anacheza nani, nimekuja kuangalia mpira.
Sasa katika ujio wako wewe unamwombea nini mnyama?
Anamwomba ashinde.
Uogopi kelele huko mtaani?
Hapana, namwombea ashinde.
Hao wakishinda wanakuwa na kelele sana bwana.
Haijalishi, ila nyumbani kwanza. Hili ni jambo la kimataifa, la kitaifa. Kwa hiyo hii ni nchi. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja.
Uone kwamba mitaa itachafuka, Wydad apigwe na nyinyi mmetoka kupigwa.
Haijalishi baba. Haijalishi.
Kesho nyinyi mko uwanjani huyo pale pale ambapo mwaka jana mlikandwa. Tutegemee kile kilichotokea mwaka jana na mwaka huu kinatokea.
Mimi naamini mechi nishamaliza.
Wewe unaamini vipi wakati mechi haijachezwa? Wewe unaamini vipi ushamaliza?
Mimi kesho nashinda goli moja. 1-0.
Unarudi kwa Mkapa.
Narudi kwa Mkapa hapa nitashinda goli 3-0.
Unasema?
Narudi kwa Mkapa kule nitapiga goli 1-0. Eiza ni suluhu naye. Yaani sitoruhusu kwamba nifunge mimi. Sawa, ashanifunga vya kutosha, kaninyanyasa. Japokuwa ule uwanja ni mgumu, lakini mimi naamini kesho itawezekana.
Nyinyi mmetoka kukandwa na Simba hapa hapa ambapo tupo sasa hivi. Sasa nini ambacho wewe kinakupa kiburi cha kusema kesho mnapata sare au mnampiga Rivers United?
Bro, mpira wa Simba na Yanga uache tu kama ulivyo. Sawa, Rivers United na Simba ni vitu viwili tofauti. Yule pale yupo nchi nyingine, mimi nipo nchi nyingine. Simba ananifahamu namfahamu, yule hanifahamu. Kwa hiyo mimi ndaingia kama Simba aliyejeruhiwa au Mbogo aliyejeruhiwa. Sitokubali kufungwa mechi mbili mfululizo bro. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante, kazi njema.
Benjamin Mkapa Stadium, sisi bado tuko hapa na tunaendelea kuwacheki mashabiki wa hizi timu na mimi kazi yangu ni moja tu. Nataka nione nini ambacho kinajitokeza. Mimi nataka, kuna watu nimeona pale, nataka nijaribu kidogo kusikia neno kutoka kwao. Wao wamekuja vipi hapa uwanjani? Ase, mambo vipi ase?
Shwari, mambo vipi?
Mambo yanasemaje?
Shwari, kwema.
Nyinyi ni familia?
Wife.
Sasa mbona anatoroka?
Mama watoto njoo, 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 njoo wife.
Aje mwite bwana.
Njoo, njoo. Njoo.
Mwite. Ase bro, mambo vipi?
Niambie kamanda. Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Stidi.
Stidi, wewe umetokea wapi?
Nimetoka Dodoma.
Mnyama nakufa hapa leo.
Ah, hapana. Wewe tuna uhakika tunamuua huyu kamanda.
Huyu ni Wydad ujue.
Huyu Mwarabu tunamuua, Mwarabu kitu gani?
Sio Horoya huyu.
Hata Ali alikufa.
Kwa hiyo leo unaniambia nini?
Tunamuua goli tatu, tatu vizuri.
Kwanza ngoja mimi niongee na bi mkubwa huko.
Na bei mkubwa.
Asema mambo vipi?
Safi.
Hongera kwanza, mmependeza.
Asante sana.
Bwana wewe kiburi gani kikakupa utoke na mume wako kuja hapa uwanjani?
Tuna uhakika na timu yetu. Tuna uhakika na timu yetu.
Sasa mimi nataka uniambie kidogo ilikuwaje mpaka nyinyi nyote mkawa mashabiki wa mnyama?
Basi tu imekutana.
Bro, mlipokutana kuna mmoja alikuwa timu tofauti?
Hapana, hapana, hapana.
Nikajua ulivyomaliza sehemu ya kwanza ukasema
Nimemshawishi. Hapana, hapana, hapana. Hiyo imetokea.
hii ilitokea tu. Au mlikutana kwenye hivi mnakuja uwanjani kwa mnyama?
Ah, hapana, harakati za kawaida tu.
Za kawaida tu.
Bila kujua yeye ni nani na mimi ni nani.
Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako. Baba kasema leo mnyama anaua mtu tatu. Wewe unasema ngapi?
Tatu.
Nini ambacho kinakupa kiburi?
Kiburi kwa sababu naiamini timu yangu.
Kwa sababu mmetoka kumpiga mwananchi?
Hapana, tuna uhakika na timu yetu.
Kwa hiyo leo anakufa Wydad hapa.
Hatujaanza kwa mwananchi tu. Tuna historia, tumetoka mbali.
Mmeanza mbali. Sasa itakuwaje ikitokea mmepigwa leo kuna kupika kweli nyumbani?
Kupika kupo kwa sababu hayo ni matokeo.
Hamtanuniana?
Hapana, haiwezekani.
Sasa mnapiga story gani brother?
Sisi tunafurahi, tuna enjoy kwa sababu mpira una matokeo matatu na sisi washabiki wa Simba wengi tunaelewa.
Mmepigwa sasa. Ndio.
Yaani mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Tumekuja kwa nia ya kushinda kwa sababu tumekuja kushindana. Tukifungwa tunakubali. Sisi si washindani. Yaani tukifungwa tunakubali tumefungwa, lakini leo kufungwa ngumu.
Lazima afe mtu.
Lazima afe mtu, Mwarabu anakufa.
Chuma tatu.
Amini, Baleke anapiga goli mbili.
Baleke?
Anapiga goli mbili.
Baleke unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Wachezaji wa Simba unawafahamu wangapi?
Karibia wote nawafahamu.
Mtajie watano.
Inoki, Baleke, Aishi Manula, Boko, tunaye Chama, Triple C.
Ndio. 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 Wewe ni shabiki. Hebu nipe tano, wewe ni shabiki. Ase bro, mimi nikushukuru sana.
Hamna noma, pamoja.
Bwana, hii ni kapo ambayo inatoka hapa, ni familia kabisa ambao wamekuja hapa Benjamin Mkapa kushuhudia mnyama
Mnyama akichinja
Kwa Mkapa.
akifanya hivi.
kwa nguvu zote.
Na mimi nakwambia, mimi niko na nyinyi mpaka mechi ishe.
Pamoja.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja kamanda.
Tuko pamoja sana.
Hamna noma.
Bwana, hapa ni Benjamin Mkapa ambako kipute kitapigwa humu ndani, na sisi tuko hapa kuhakikisha kila jambo linakwenda, kila jambo linakwenda, na mimi kazi yangu nahakikisha